Tumehakikisha kwamba watoto wakitoka shule usiku kuna mataa ya kuwamulikia, na hiyo mpango inaanza kuwekwa leo ili mataa ikue inamulikia watoto wetu wakitoka Siakago Day Secondary School. Hiyo ndio ile maneno tunataka. Hatutaki furugu, hatutaki fitina, hatutaki matusi jameni. Na tunajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kila mara anatuhimiza sisi wote ambao ni viongozi, ambao ni wananchi wa Kenya, sisi tusilete fitina, furugu, chuki. Tulimsikiza huyu kiongozi ambaye alitolewa na mbunge, the impeached deputy president, akisema ya kwamba ama akiwa na chuki mingi zaidi, anaongea akiwa na chuki kwa roho. Mimi najua kama kiongozi, viongozi hapasi kuwa na chuki mingi katika roho jamani. Juu dunia ni mzito. Ukipewa nafasi uweke chuki katika roho yako, utaweza kuongoza watu namna gani? Kwa hivyo tunawaomba wale wanajiita United Opposition, you have an opportunity to come and prove yourself in Mbeere North. Kuna kinyang'anyiro ambao imeandaliwa hapa Mbeere North. Kujeni, tunawangojea tarehe 27 on 27 of November. Watu ya Mbeere North wataamuka asubuhi waende wachague maendeleo. Hata hawataamuka kwenda kuchagua matusi, fitina, anarchy, ama kuhakikisha kwamba bursaries ya watoto yao imeisha. Ndio ndio mlikuja pale mkasema. So jameni, najua pastor ingine hapa mnaweza shangaa, lakini lazima tuhakikishe kwamba Kenya yetu inasimama. Si ndio hiyo? Si lazima Kenya isimame?